Wananchi wa Pangani jijini Tanga wameyashukuru mashirika ya msaada wa kiafya ya Uturuki kwa kujitokeza kuwasaidia wagonjwa mbalimbali wa eneo hilo kupata matibabu mbalimbali yakiwemo ya macho, upasuaji mdogo na mkubwa kwa wagonjwa wenye hali duni kimaisha. Mwandishi wetu Amina Mohamed anaripoti zaidi.
Baadhi ya wakazi wa wilaya Pangani na mkoa wa Tanga kwa ujumla wameshukuru serikali pamoja na taasisi ya Afya Care kutoka nchini Uturuki kwa kuweka kambi ya matibabu ya bure ya macho katika hospitali ya wilaya ya Pangani. Matibabu hayo ya macho na upasuaji mkubwa na mdogo yameanza rasmi siku ya Jumapili tarehe 4 mwezi wa kwanza 2025 mpaka tarehe 10 mwezi wa kwanza 2025 kwa lengo la kusaidia jamii zenye hali duni na hivyo kushindwa kumudu gharama za matibabu. Naye mmoja wa wagonjwa wa macho waliofaidika na msaada huo wameiomba Swahili Voice kuwashukuru serikali na madaktari kutoka Uturuki kwa kutoa huduma hiyo, kwani wao binafsi wasingeweza kumudu gharama hizi za matibabu.
Changamoto kwa wastani ni kwamba kwa vile ni mshtuko ambao nauona sijauelewa, naona kama ukungu mwingi, halafu na kuna kitu kinazunguka bado kipo, lakini wakaniambia usiwe na wasiwasi mama, vitaondoka. Kwanza kuja kutibiwa hivi, maana hapa kwa mfano haya macho au hili jicho, kiupande wa pesa naona kama ingekuwa ni nyingi, lakini nimeshughulikiwa bure na chakula tumepewa, tumekula. Kwa hiyo mimi nasema hawa watu Mwenyezi Mungu awape neema nyingi wasizozitegemea ziwakute. Kama wanavyotusaidia basi waendelee kusaidia na wengine watakapo. Tunatoa shukurani nyingi tu, sio shukurani kidogo, yaani ni shukurani nyingi tu katika hii serikali yetu iliyotuletea mfumo.
Kwa upande mwingine, ndugu Salehe Kisese, mkazi wa Mwera kitongoji cha Kasanga jijini Tanga, ambaye pia ni mgonjwa wa macho na ngirimaji, amesema.
Sikuwahi sana, isipokuwa kule kwenye foleni watu walikuwa ni kidogo. Ya macho na huu ugonjwa huu nauma, yaani sijui ni enia. Nilipiga picha humu humu, wakaniambia sehemu imevimba, na siri ni kila kidogo tu tayari pa mfutuka. Sikuwahi sana.
Wakati huo huo, mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya Pangani jijini Tanga, Bwana Hassan Msafiri, ametoa shukrani zake za dhati kwa kusema,
Tunashukuru Mungu, mnamo tarehe 4 tuliweza kuanza kambi hiyo na mpaka sasa tunaweza kuendelea na kambi na tumeweza kufanya upasuaji mkubwa, tunasema wa super specialized, kwamba upasuaji wa kibingwa kwa kushirikiana na hawa madaktari bingwa kutoka Uturuki, na tuweza kuwahudumia wananchi wetu wa Pangani na wa Tanga nzima na wilaya nyingine za karibu. Upasuaji tunaofanya tunafanya ni bila kulipia malipo kwa wale wenye uhitaji. Kwa hiyo tunawafanyia bure kabisa. Na mpaka sasa kwa mara ya kwanza tumeweza kufanya upasuaji wa goita kama upasuaji mitano, na tumeweza kufanya upasuaji wa mtoto wa chini ya miezi 6.
msaada huo ni moja tu ya misaada ya kijamii katika sekta ya afya inayotolewa na serikali ya Uturuki kuwasaidia watu wenye uhitaji wa afya nchini. Na kwa hakika huduma hii imeweza kutatua shida kadhaa za wananchi ambao kwa njia moja au nyingine walishakata tamaa ya kupata huduma hizi za matibabu. Nikiripoti kutoka Tanga, wilaya Pangani nchini Tanzania, mimi ni Amina Mohamed wa Swahili Voice.